Alofanya kitendo hichi ni mtoto wangu mimi nilomzaa. Ni mtoto wangu wa tano akiwa ana mapacha mwenzake wakiwa wawili. Lakini nitakapozungumza
Stahamili, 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 jikaze.
Amini kidogo, jikaze kidogo, jikaze. Hata jikaze.
mwanangu kapata wasiwasi ndani ya wiki mbili nateseka, napata tabu.
Sasa
Leo hii alikuja akafanya kitendo hichi jana asubuhi, nikatafuta, kachukua bondeni mpaka usiku. Leo hii kanichomoka asubuhi, nikapata taarifa amekwenda Wete. Ndio sasa hivi mimi narudi Wete kumtafuta, nafika hapo damu akachafuka kisha huku,
Stahamili, stahamili Hassan.
sasa mimi nataka nimwambie sisi kama
jamani, ndio natoa taarifa kwamba huyu ni mwanangu mimi na mimi naumia.
sasa sisi kama serikali hatuna nia ya kumwadhibu mtu ambaye pengine kafanya si kwa nia yake, si kwa makusudio. Kwa maana hiyo serikali ina utaratibu wake, ina sehemu za matibabu, ina sehemu za uchunguzi kuona kwamba kweli huyu kijana alifanya si kwa akili yake, ni akili ambayo pengine Mwenyezi Mungu ampa maradhi na kufanya kitendo kama hichi. Kwa maana hiyo hatutochukua hatua ya kuona kwamba hili jambo kalifanya kwa makusudi au si kwa makusudi mpaka pale vyombo husika vitakavyotujulisha kwamba hili jambo kweli halifanya si kwa dhamira yake.
Sasa huyu mtoto katika matibabu naambiwa kashachukuliwa
Sasa kwa maana hiyo sisi tunachokitaka sawa, ni utaratibu, lazima kama kashakamatwa na akathibitisha ni yeye, utaratibu utafuata na wa kisheria.
ni yeye.
Kwa hiyo hatuna maana kwamba tutamwadhibu, tutamchukua kwenye vyombo bila kufuata taratibu za kisheria, lakini lazima tumshike kwanza. Tukishamshika tujue na sisi utaratibu utafuatwa.
Sawa sawa,
Kwa hivyo wala msiwe na wasiwasi, hatumuonei mtu yote, sababu yeye ni binadamu, aweza kaumwa, binadamu akafanya kitu bila kujitambua.
kwa mende zangu bondeni, mwache katika vyombo vya ulinzi ufuate taratibu gani?
Kwa maana hiyo vyombo vinafuatilia. Kwa hivyo nakuomba sana uendelee kuwa na subra katika mambo haya. Hatufanyi jambo kwa kubahatisha, tunafanya mambo kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa utaratibu unaofaa. Naomba sana uwe mstahimilivu na uwe mvumilivu.
Kwa hiyo msifuatilie popote, mimi sasa hivi kafanya shughuli zangu.
Si umesikia tayari kwenye vyombo?
Nasikia kakamatwa katika mazingira
Basi tayari vyombo navyo watamshughulikia.
kwa kafanya.
Lakini ni vyema nawe kama mzazi uende ukasikilize nini, ufuatilie uone nini kipo. Sawa? Kwa hiyo hilo lisikupe ghasia lolote. Hatumwadhibu sisi jambo ambalo sheria itafuata mkondo wake. Naomba sana.
Basi sawa, asante. Asante. Jikaze, asante. Pamoja.